Mpendwa mtu wa Mungu, msikilizaji wa kipindi hiki kipya kabisa cha tafakari, naomba nikukaribishe katika kipindi hiki. Mungu akupe roho ya usikifu na roho ya kuelewa kile ambacho Mungu anataka zungumze na sisi. Kwa jina naitwa Mchungaji Deus Pastory Sabuni, niko hapa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Namtumikia Mungu, tumikia Mungu katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Samaria Spiritual Centre. Katika kipindi chetu cha tafakari, ninalo somo moja zuri ambalo ni somo lililobeba ujumbe hekima ya Danieli. Hekima ya Danieli. Napozungumzia habari ya Danieli, ninaamini kabisa mtu wa Mungu ya kwamba unanielewa. Napozungumza habari ya hekima ya Danieli, unanielewa vizuri sana kwamba Danieli ni nani. Danieli ni mmoja miongoni mwa vijana wale wanne, Danieli ambaye walichukuliwa mateka kutoka katika taifa la Yuda, taifa la Mungu, taifa ambalo Mungu mwenyewe alikuwa ameligharamia akawatoa utumwani. Katika miongoni mwa makabila 12, basi makabila yale 10 yakabaki kaskazini na makabila yale mawili yakabaki kusini. Lakini pamoja na hayo, watu hawa walimwacha Mungu, walimwacha Mungu na Mungu akachukia, akaondoa ulinzi wake, akaondoa upendo wake kwao, akasimamisha. Ndipo kwa kuwafundisha aliruhusu taifa hili la Babeli chini ya mfalme Nebukadneza, wakachukuliwa mateka wakapelekwa mpaka Babeli. Lakini napotaka kuzungumzia habari ya hekima ya Danieli, ni vizuri nikaleta tafasiri hii pamoja. Inawezekana kuna tafasiri nyingi, lakini nikuletee tafasiri hii. Hekima ya Danieli ni uwezo wa kuelewa kinachotokea. Hekima ni uwezo wa kuelewa kinachotokea, ni ujuzi unaotoka kwa Mungu kuamua mambo kwa ubora na kwa usahihi. Ni ujuzi wa kuamua mambo kwa ubora na kwa usahihi. Lakini hekima pia inakupa kuanza vizuri. Inakupa kuanza vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini hekima pia inakupa kufanya vizuri. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu, hekima inakupa kumaliza vizuri. Haya mambo yote matatu nitaelezea. Na leo nitaanza na hekima ya Danieli. Nitasoma katika kitabu cha Yakobo kwanza tuone hekima. Katika kitabu kile cha Yakobo, ninaposoma mlango wa 3 na mstari wa 13, maandiko yanasema, nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Naonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi miongoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya kibinadamu na ya shetani. Maana hapa palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema, matunda mema, haina ufitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Najua mwenye hekima anajali wenzake. Mtu mwenye hekima anajali wenzake. Mtu mwenye hekima na upendo. Na hekima ya Mungu ina uwezo wa kutatua mambo mbalimbali. Sasa nataka tuanze katika eneo moja. Hekima inakupa kuanza vizuri. Hekima inakupa kuanza vizuri. Tuone katika Danieli wakati akiwa pale Babeli. Hekima ya Danieli inakupa kuanza vizuri. Danieli mlango wa kwanza na mstari ule wa 6. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria.
Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimia moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagiza nyinyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini zionekane nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hilma zenu? Basi kwa kufanya hivyo nitahatarisha kichwa changu bila mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye ni mkuu wa matoashi, amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazame mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadiri utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa ni nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao na chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Naomba mtu wa Mungu unisikilize katika muda huu mfupi sana ninapozungumzia habari ya hekima ya Daniel. Hekima inakupa kuanza vizuri. Mtu wa Mungu, kuanza vizuri. Na moja ya kuanza vizuri ni kujitenga na vitu vibaya ambavyo vinaweza kukutia unajisi. Hasa we mtu ambaye unataka utembee na Mungu, unataka utembee katika maisha ya Mungu, lazima uanze vizuri. Na moja ya kuanza vizuri, nimezungumza kujitenga na vitu vibaya. Na moja ya kujitenga vibaya, toba. Toba ya kweli, toba ya majuto ambayo inakupa wewe mtu wa Mungu kujutia yale ambayo Mungu hayapendi, kuyajutia na kuyakataa, kwamba haya hayafai, haya yamenitenga na Mungu, maana Mungu hapendezwi na dhambi. Kwa hiyo Danieli aliadhimia moyoni mwake ya kwamba viko vitu ambazo kwangu mimi kama mtu wa Mungu ni najisi, havifai wala kuvigusa wala kuvitumia. Maana pale kulikuwa na chakula vinatoka katika jumba la kifalme, lakini vilikuwa vinapita kwenye miungu, kwenye mitambiko. Maana ule ufalme na lile jumba, mfalme Nebukadneza sana sana alikuwa amejikita mno kwa kutegemea nguvu za giza kuliko Mungu. Na ukisoma mlango wa pili utaona ya kwamba mfalme Nebukadneza alikuwa amezungukwa na wanajimu, washairi, waganga wa kienyeji. Hawa ndio walikuwa wanamtatulia mambo yake na vitu vingine mbalimbali. Kwa kila kitu kilichofanyika kilikuwa kinafanyika chini ya miungu. Lakini hekima ya Daniel, hekima ya Mungu inakupa kuanza vizuri. Haijalishi uko ugenini, mtu wa Mungu, unapofika inakupa kuanza vizuri kwa uzuri na kwa ubora zaidi. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 41, unaweza ukaona mambo makubwa sana kuhusiana na Yusufu. Yusufu pia naye alikuwa nchi ya ugeni, lakini ile hekima ya Mungu iliyokuwa ndani mwake ilikuwa inampa nafasi ya kuanza vizuri katika nchi ya ugeni. Na moja ya kuanza vizuri ni kujitenga na vitu ambavyo vinaweza vikakupa unajisi. Labda nikupeleke tu katika kitabu kile cha Mwanzo tuweze kuona katika mlango ule Mwanzo, tuangalie Mwanzo, tuanze kwanza habari ya 41. Hebu tuangalie mlango ule wa 39, Mwanzo 39. Maandiko yanasema hivi: basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao Mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua miongoni mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, na alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amemfanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote yaliyomo, akayaweka mikononi mwake. Twende katika ule mstari wa 6. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Na Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wake bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Kwa kuwa wewe u mke, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosea Mungu? Naomba mtu wa Mungu nisikilize. Anasema nifanyeje jambo baya kama hili nimkosee Mungu? Huyu ni mke mfalme, Yusufu akiwa utumwani Misri, lakini mtu alikuwa na Mungu. Na nimesema kuanza vizuri ni sharti ujitenge na vitu vibaya ambavyo vinaweza vikakutia unajisi. Unaweza ukaviona leo ni vizuri hapa duniani. Daniel angeweza kuona chakula cha kutoka kwa mfalme ni kizuri sana. Kuna nyama za kuoka, kuna mikate, kuna vitu mbalimbali, blue na vitu vingine mbalimbali. Lakini kwa kuwa ndani yake vilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, akasema haiwezekani, siwezi kula chakula hiki. Leo watu wanapotea, walikuwa na Mungu vizuri, lakini kwa sababu tu ya kuvutwa na vitu vya duniani wamemwacha Mungu, ama kwa kujua au pasipo kujua. Yusufu akakataa, pamoja kwamba alikuwa amependwa na mke mfalme. Ninaamini kabisa angekuwa mtu mwingine angesema hii ndio nafasi yangu ya kutajirika, hii ni nafasi yangu ya kupata mali, hii nafasi yangu. Ni kweli unaweza kuyapata hayo, kahongwa hata gari, kahongwa hata vitu vizuri, kajenga hata na nyumba, lakini itakusaidia nini kama utakuwa umepata haya na kukosa ufalme wa Mungu? Kuanza vizuri ni pamoja na kukataa mambo ambayo yanaweza yakakutia unajisi. Mtu wa Mungu, naomba ufuatane na mimi katika kipindi hiki, maana leo niishie hapo, lakini bado ninacho kipindi kingine ambacho tutaendelea katika kipindi chetu kinachoitwa Tafakari. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kutakia siku njema. Ubarikiwe na Bwana.